Linapokuja swala la kusafiri kwenda maeneo mengine kwenye mfumo wetu wa jua, ukiondoka hapa duniani, hakuna mahali ambapo kuna mazingira mazuri kulinganisha na ya hapa duniani. Tukiangalia upande wa hali ya hewa, mazingira pamoja na mahali pa kutua. Kwa mfano, Venus, sayari ambayo ipo karibu zaidi na dunia yetu. Kwenye hii sayari bwana, kuna joto kali sana kiasi kwamba hata tukijaribu kwenda huko tutaungua na kuyeyuka hata kabla hatujaifikia ardhi yake. Pluto almaarufu sayari kibete, iliyokuwa mbali zaidi na sisi. Hapa baridi yake ni kali sana mpaka kufikiwa viwango vya joto vilivyoshuka chini ya sentigredi hasi 240. Hebu fikiri Njombe na Makete kwa nchi ya Tanzania zenyewe zinashuka mpaka nyuzi joto 9, lakini huko Pluto wanasayansi wanakuambia kwamba joto linashuka hadi negative, nikimaanisha hasi 240. Ni kitu cha ajabu kabisa. Upande mwingine kwenye sayari ya Neptune, Uranus, Saturn na Jupiter, hapa hatutopata nafasi kabisa kwa sababu kwanza hizi sayari zimeundwa kwa gesi tupu, kwa maana hakuna mahali pa kutua na kutembea. Pili, hizo gesi ni sumu kwetu, bila kusahau na vimbunga vikali na vikubwa vinavyovuma kwenye sayari hizo. Kati ya sayari zote hizo, Mars ndiyo sayari pekee ambayo inazunguka jua kwenye eneo ambalo kidogo ni rafiki kwa viumbe hai kuweza kustahimili. Baada ya zaidi ya nusu karne sasa, wanadamu tayari wameshafanikiwa kutembea kwenye uso wa mwezi na kupeleka vyombo ambavyo vimefika mpaka kwenye sayari ya Pluto na hata vyombo vingine kwenda mbali zaidi na kutoka nje ya mfumo wetu wa jua. Mpaka kufikia sasa ni vyombo vichache sana ambavyo vimefanikiwa kutua kwenye sayari ya Mars, ikiwamo chombo cha NASA kinachoitwa Perseverance Power pamoja na chombo cha Uchina kinachoitwa Zhurong, ambavyo vyote viwili bado vinaendelea kuichunguza sayari hiyo na kurudisha picha huku duniani pamoja na tafiti zingine muhimu za kisayansi. Swali ambalo wengi wanaweza kuwa nalo ni kwa nini mpaka sasa bado mwanadamu hawajafanikiwa kwenda kwenye sayari hiyo ya Mars licha ya kuwa na mazingira rafiki kidogo kulinganisha na sayari nyingine. Kulingana na NASA, kwa sasa kuna vizuizi vingi sana ambavyo wanadamu inabidi waviruke kabla ya kuanza safari kuelekea kwenye hiyo sayari. Vizuizi hivyo vinahusisha upande wa teknolojia na uelewa wa mwili wa binadamu, ubongo wake na namna ambavyo anaweza kuzoea maisha kwenye sayari nyingine. Kwa ufupi, hivi vizuizi tunaweza vieleza kwa ufupi kwenye makundi matatu kama ifuatavyo. Kizuizi cha kwanza kabisa ni urefu wa sayari kutoka duniani mpaka Mars. Sayari ya Mars ipo umbali wa kilomita milioni 55 kutokea huku duniani, na umbali huo ni pale sayari hiyo inapokuwa kwenye mzunguko ambao ipo karibu na dunia, kwa sababu sayari hiyo inapokuwa inazunguka jua, umbali wake huwa unabadilika. Kuna wakati inakuwa karibu zaidi na dunia na kuna wakati inakuwa mbali sana na dunia yetu, na ukaribu wa hizi sayari mbili huwa unatokea kila baada ya miezi 26, ambapo mara ya mwisho sayari hizi mbili kuwa karibu zaidi ni mwaka 2020 mwezi wa 7, ambapo tuliona mataifa mbalimbali yakitumia nafasi hiyo kurusha vyombo vyao kuelekea kwenye hiyo sayari, ikiwamo nchi ya Uchina na nchi ya Falme za Kiarabu pamoja na Marekani. Changamoto kubwa iliyoko kwa sasa ni kwamba bado tunatumia mafuta kwenye roketi za anga za majuu, na aina hii ya teknolojia itakuwa ni changamoto sana kwa sayari za mbali, kwa sababu itahitaji roketi iwe kubwa sana ili kuweza kuweka mafuta ya kutosha kwa ajili ya safari ya kuelekea kwenye Mars. Na shida iliyopo ni kwamba endapo roketi itakuwa na mzigo mkubwa kutoka duniani, itakuwa ni changamoto sana. Lakini pia kutua kwenye sayari ya Mars bado itakuwa ni shida, yaani kunaweza kukawa na hatari kubwa sana ya roketi kulipuka wakati inaruka au kutua. Hivyo kuepuka hayo yote ni lazima teknolojia nyingine isiyohusisha mafuta ipatikane kwa roketi, ambayo inafanya muundo wa umbo la roketi uwe mdogo zaidi ili kuifanya iwe nyepesi wakati wa kuruka na kutua kwenye sayari husika. Kizuizi cha pili ni mwanadamu mwenyewe. Ukiondoa teknolojia kwa sasa, pia inabidi tujifunze zaidi kuhusiana na sisi wanadamu, viumbe ambavyo miili yao imeumbwa kuhimili mazingira ya hapa duniani na wala si sehemu nyingine. Utafiti wa kina kuhusiana na hili bado inaendelea, kama inavyoonekana kwa wanaanga wakiwa wanaenda kwenye kituo cha kimataifa cha anga za majuu, yani ISS, ili kukabiliana na mazingira ya huko, ikiwamo upweke pamoja na uhaba wa nguvu ya uvutano uliopo huko. NASA pia walikuja na mradi unaoitwa Chapea, ambapo watu wa kujitolea wanachukuliwa na kuwekwa kwenye eneo ambalo mazingira yake yanafanana na kwenye sayari ya Mars, japokuwa ni huku huku dunia, isipokuwa washiriki wanatakiwa kuvaa mavazi ya kujikinga na miale mikali muda wote, huku wakiwa wanapumulia mitungi ya oxygen. Na haya yote ni kutaka Kufahamu namna ambavyo wanadamu wanaweza kukabiliana na sayari hiyo ya Mars. Ukiondoa mazingira ya sayari ya Mars, shida nyingine iliyopo ni kivipi mwanadamu anaweza kuvumilia kukaa kwa muda mrefu zaidi ya miezi 7 ndani ya chombo bila kuona nje wakati akiwa safarini kuelekea kwenye sayari ya Mars. Fikiria upo ndani tu na chakula unachokula ni ugali na ni huo huo kwa miezi 7, na huwezi sema kwamba nibadilishie aina ya chakula. Ama fikiria umekaa ndani kwa miezi 7 hujaona jua nje, ni jinsi gani utajisikia? Kizuizi cha mwisho ni kutua kwenye hiyo sayari. Kutoka duniani mpaka Mars ni sehemu ndogo sana ya changamoto kubwa utakayokumbana nayo. Shida kubwa ipo kwenye kutua kwenye hiyo sayari salama. Anga la sayari ya Mars ni jepesi mno ukilinganisha na la dunia, hivyo vyombo vina nafasi kubwa sana ya kupoteza uelekeo na kwenda kupata ajali kwenye ardhi ya sayari hiyo. Na kati ya nchi zote zilizojaribu kupeleka vyombo huko ni Marekani tu na Uchina, na ndizo nchi zilizobahatika kutuisha vyombo salama kwenye ardhi ya sayari hiyo. Changamoto nyingine iliyopo Mars ni vimbunga vya vumbi kali ambavyo vinarindima mara kwa mara kwenye hiyo sayari. Na kuna wakati mmoja chombo cha NASA kilichoitwa OPI kilipoteza mawasiliano kabisa baada ya kunasa kwenye moja ya kimbunga kikali sana cha vumbi, na ilipelekea NASA kukipoteza kabisa chombo hicho ambacho kilifanya kazi ya utafiti kwenye sayari hiyo kwa zaidi ya miaka 15. Hivyo suala la vimbunga vya vumbi ni la kuangaliwa sana na mwanadamu, inabidi watumie suluhu yake, maana inawezekana kusababisha vifaa muhimu kushindwa kufanya kazi. Wanasayansi kwa sasa wanaamini ifikapo mwaka 2033 wanadamu watakuwa na uwezo wa kiteknolojia ya kwenda kwenye sayari hiyo ya Mars, endapo tu kama siasa hazitoingilia kwenye mpango huu. Ila kwa sasa bado tu tunaendelea kujifunza zaidi kuhusu sayari hiyo kupitia vyombo kama Percy na Zhurong vilivyoko huko. Mimi naitwa Michael Emmanuel.